Mbona utokei mwanangu na kusikilizia toka muda mwanangu? Fanya fasta na haraka mwanangu. Mbona utokei mwanangu kaka na kusikilizia muda wote mwanangu, mbona kama hivyo? Wewe nasubiria kwa sababu nataka niende mwanangu.
Sasa hivi vipi?
Kwa mzima.
Mzima.
Iwe fresh upo kumbe?
Nipo.
Unakaa?
Unakaa hapo, ukishapita hapo, yaani nyumba hii hapa, hapo kuna nyumba ya kijani na rangi ya kijani kwa nje hivi, ndio tunapoishi mimi. Ila tutaweza kupenda siku ya kuja kuona nyumba yangu.
Hamna shida.
Samahani, naomba yaani hapa nipo na kitabu cha pili.
Kama bahati, mwenyewe nasubiri usafiri wangu anakuja hapa na pikipiki.
Ah, kumbe.
Toka moto jali, vizuri msikilizie anakuja.
Sawa, kwa hiyo tutakuwa Nilipata kusikia kwamba kumuoa Deida.
Eh, sio mbaya.
Ah, ni kweli?
Kweli, hakika unajua tena. Nipo kwenye maandalizi.
Wewe, usiniambie.
Ndio kama hivyo.
Ni vizuri kabisa kufuata sheria, kuja kuepuka.
Unajua tena moyo mama. Huyu hapa ashatokea tunaona. Kama ashatokea kwa sababu. Vipi kaka?
Kama Uhakika.
Fresh mambo. Umeniweka sana mwanangu.
Da, mwanangu kuna abiria mmoja nilienda kufuata hapo.
So issue mwanangu, nakukubali sana bodaboda yangu, sio muongo. Nilivumilia.
Safi mambo.
Bwana, sister yangu huyu anataka usafiri naye.
Ah, mimi
Ndiye anataka usafiri bwana. Unamjua?
Namjua.
Boda boda bwana, wana mambo mengi. Unasikia? Kwa mpeleke mwanangu afu kisha nirudie. Chapu mwanangu, chapu kwa muda mali, si unajua tena. Kwa hiyo wahi mpeleke nirudie mimi mwanangu.
Hamna noma,
Nitakuzingatia mimi mwanangu nauli.
Ndio nazingatia.
Eh, mpeleke sister yangu mwanangu. Fresh.
Asante.
Kwa dada Mary ana.
Mwanangu ndo buku kama buku, hebu ongeza jelo.
Mwanangu, kumbuka safari na mimi bado ujue.
Baridi parefu pale.
Wewe nenda usiwaze mwanangu, mimi ndamazana na wewe kaka.
Wapi?
Fresh familia yangu haya mama.
Poa basi.
Kwa chapu sasa mwanangu, muda mali nasikilizia bora mwanangu.
Unajisikiaje mwanangu? Pole. Utapona mama, umesikia? Mary. Kwani kwa hiyo kijana wewe unapajua kwake? Eh? Haiwezekani asababishe ajali kwa makusudi. Yaani vijana wa siku hizi wanaendesha bodaboda kama umevuta bangi vile.
Jamani, huu si mzigo huu. Mume wangu, hivi kweli jamani ulishindwa kuendesha mwendo wa konokono? Eh? Tizama sasa hali yako jinsi ilivyo. Haya, mimi nafanyaje?
Sina hela, sina kazi. Hata ile pesa tu ya dawa sina. Jamani, ile pikipiki sasa ilikuwa inatusaidia, tunacheza michezo, tunacheza vikoba. Au siku hizi wewe una tabia ya kuvuta bangi, ndio maana unakuwa unaendesha pikipiki kwa mwendo mkali.
Yaani wala wangazi sio wapoje wakiwa barabarani. Ah. Kupeana shida tu kama hivi, unaacha kazi zako, unakaa kitako sasa. Ah.
Mke wangu, pia angalia na hali yangu.
Hali gani? Hiyo umejitakia mwenyewe. Tizama hata ndugu zako wamesusa hata kuja kukuona wewe hapa. Rafiki yako John yuko wapi? Wewe si una marafiki? Yuko wapi rafiki yako John? Hata kusema anakuja kukuona hakuna, hata kusema lete hela ya dawa hamna. Jamani, huu si mzigo mimi huu.
Usiongee maneno hayo. Mimi nasikia maumivu makali sana.
Ah, taratibu.
Mbavu. Mbavu.
Vipi shoga yangu?
Safi, vipi mgonjwa anaendeleaje?
Hali ya mgonjwa bado sana. Ndio shoga yangu. Nimekuja hapa naomba unisaidie. Naomba nikopeshe nyanya, viazi, kitunguu pamoja na nazi. Hela yako nitakuletea.
Mbona jana umekopa, hujaleta pesa. Hivi unadhani mume wangu akija kugundua kama mimi nakukopesha itakuwaje?
Shoga yangu hata usiwahi. Unajua hali ya mume wangu jinsi ilivyo. Ila sioni hali itakuwa sawa, sasa nitakuletea.
Sawa, mimi nakusaidia, lakini jitahidi.
Sawa. Basi jitahidi viazi nitilie vingi angalau.
Ah, unakopa hapo
Usinipunje viazi.
wewe, yaani unakopa hapo unataka uongezwe.
Basi unipe hata na ndizi moja, mgonjwa mwenyewe yule hata matunda hataki.
Natumaini hapa kwa yule kijana mpumbavu alojiita Chopa.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu mama.
Sikiliza wewe kijana. Sufuria ipikiwapo samaki haikosi kuacha mboga. Na ajali uliyojitakia na kumtia maumivu kijana wangu, utalipa na utalipa tena.
Lakini mama, tambua kuwa ile ni ajali tu, mtu yoyote anaweza kupata. Mimi sijafanya makusudi.
Eti nini? Wewe kijana mpumbavu, mvuta bangi, unanichukulia poa eh? Nitakupeleka polisi wewe.
Hapana mama, usimpeleke babangu polisi, msamehe, haitajirudia tena.
Leo hali ya bahari sio shwari, samaki hawavuliki. Bahati yako finyanga wewe, usijirudie tena. Naondoka.
Mwanangu, binadamu hawana huruma. Hivi kwa hali niliyokuwa nao mimi bado mtu anasema mimi ajali nimefanya makusudi.
Inakuwaje shemeji?
Poa tu. Lakini hali sio nzuri kabisa shemeji. Na isitoshe tangia rafiki yako amepata ajali sijakuona kuja kumuona, sijui kuna shida gani.
Ni kweli shemeji. Sema nini? Mambo ni mengi, lakini usiwaze, nitakuja na wala. Vipi, kuna shida gani?
Unajua Shem, toka amepata ajali rafiki yako hali ni tete sana. Nilikuwa naomba unikopeshe japo pesa kidogo nipate kumhudumia. Na isitoshe mimi sina kazi yoyote.
Unajua Shem, mambo ya chungumeko sasa hivi yamekuwa shida sana. Ila kuna kitu nataka nikwambie, sijui utakuwa tayari kunisikiliza.
Niambie tu.
Nipo tayari kukusaidia Shem. Ila nimekuelewa kinyama sana.
Unamaanisha nini Shem?
Nipe utamu. Nikupe unachokitaka.
Kumbe wewe ni mjinga eh? Wewe kumbe ni mshenzi. Kama msaada wenyewe ndio hivyo, kaa na msaada wako.
Shemeji. Shemeji.
Unajua mke wangu umekalia mguu akausha.
Kivipi mume wangu?
Yaani vitu vinaisha gengeni. Unaona? Vitu vinaisha. Nyanya kule hakuna. Hapa mtu akitaka vitunguu sasa hivi vimeisha. Alafu cha ajabu hela haionekani. Ndio nini sasa? Au unapeleka kwenye vikoba?
Hapana mume wangu. Samahani, lakini mimi nilimkopesha mke wake na Evans kwa sababu Evans alipata ajali ya pikipiki.
Evans huyu bodaboda. Huyu ambaye mimi ananipita hapo hata tukiwa babani nikimuomba lift ananipita kama ni yule. Bado tena akinipakia anadai na hela. Unaona namkopesha. Kweli mke wangu? Yaani hela lazima ataitoa. Anakwambiaje? Hela lazima ataitoa.
Mke wangu.
Ndio mume wangu.
Hivi unajua kama mimi na njaa sana?
Jamani, najua ndio maana nafanya haraka haraka hapa ili nitengeneze chakula. Kwa hiyo tulia hapo, chakula kinaiva saa hivi.
Hodi hapa.
Karibu shemeji Beo.
Nimejia pesa yangu.
Pesa sina shemu, lakini nitajitahidi nitaleta pesa yako.
Hivi wewe unapokuja kukopa kwenye kwangu kama kwako, eh? Unategemea nini? Hela yangu unakaa nayo kama ya kwako. Ina wiki sasa. Hebu naomba hela yangu niondoke.
Ni kweli shemu, lakini si unaona hali ya mume wangu. Hapa pesa sina. Hapa penyewe namenya miogo ndio tupate kula. Nikipata pesa yako nitakuletea.
Bero ndugu yangu. Hebu jaribu kuwa na huruma basi. Angalia pia na hali yangu. Kama pesa yako tutakuletea, sio mpaka tupate nyumbani.
Tena wewe nyamaza. Unaelewa? Nyamaza hivyo hivyo. Kwanza wewe unaponipitaga rudi kama vile unijui. Na kapikipiki yako unaendesha ndege yani shwa shwa kama unaendesha ndege yani. Unanipita tu kama unijui yani au sio? Haya, na wewe. Yaani sina muda wa kupoteza, naomba hela yangu niondoke. Sio umeelewa? Kwanza mlete na hiyo.
Jamani shemeji, acha!
Bero.
Acha!
Oa. Bero. Bero. Ndugu yangu, kama pesa yako tutakuletea, sio mpaka uipate hapa nyumbani.
Eti utakapoleta hela na mimi nitakupa hii mihogo. Kwanza mke wangu ana njaa nyumbani ajabu.
Bero.
Nini? Bero, wewe.
Bero.
Achana na baba. Ah, neni mlipe. Unaelewa? Haya.
Mama, yule kijana kufanya kusudi. Hebu msamehe. Isitoshe mimi niko salama kwa sasa.
Kimya wewe. Kirahisi rahisi tu ungevunjika kiuno au hizo kwato zako ingekuwaje sasa?
Usitake nikupanguse makofi mimi hapa.
I'm sorry, mami. But just for give him this.
Wewe, au unamtaka kimapenzi yule baba?
Basi mami.
Mke wangu. Unahangaika nini?
Kupanga vitu hapa tunaona.
Unapanga panga unapanga. Njoo kwanza hapa nikuelekeze. Yaani mke wangu unajua nini? Yaani kufika pale mimi sijauliza, nikabeba miogo mbele. Alafu kwanza yaani yule mwanamke, unaona? Atakuwa atafute kazi amsaidie mume wake, lakini amekalisha mabambata yake pale, anategemea mume wake ndio amtafutie tena waje wafanye maisha. Unaona? Sasa
Mungu na wewe una Mungu. Unajua Biblia imesemaje kuhusu mwanamke na mwanaume?
Biblia imesema kwamba mwanaume atakula kwa jasho lake, si ndio?
Ah, kumbe unajua sasa kaa kimya. Mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Wewe tena wewe mwenyewe unakubu tu vile vile. Ah. Sawa.
Karibu bosi wangu.
Asante.
Evans, hivi unakumbuka kichwa cha kuku akihimili kilemba?
Natambua bosi wangu.
Sasa na mimi mikono yangu imeshindwa kuhimili kupokea hesabu yangu. Una wiki sasa hujaniletea hesabu ya pikipiki.
Ni kweli mama hajaleta hesabu, lakini kama unavyomuona hali yake, alipata ajali na hali yake bado haijakaa sawa.
Unasemaje? Mbona sina habari? Na pikipiki yangu iko wapi?
Ni kweli bosi wangu, kama unavyoniona nimepata ajali, ila nisamehe kuto kwa kukupa taarifa mapema, lakini pikipiki kwa sasa ipo gereji.
Sikia. Pikipiki yangu nilipata kwa shida sana. Nahitaji hesabu yangu. Nahitaji kuiona pikipiki yangu. Ikiwa imeharibika sana, utainunua mpya.
Bosi. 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 Mke wangu.
Yaani pikipiki yangu ndio imekuwa hivi?
Bosi, hii pikipiki itapona tu kwa sababu haijaharibika sana hivi unavyofikiria wewe.
Acha janja janja yako. Kwa sasa umekalia kutikavu.
Ila mama, punguza jazba. Pikipiki lazima itapona tu hii. Na sio mwenyewe unaiona haijaribika sana. Kwa ondoa shaka hapo mama yangu.
Sikia fundi. Nitengeneze hii pikipiki. Gharama zote nalipia.
Kazi kuhusu hilo.
Ila wewe na mimi sasa hivi mkataba umeishia hapa. Tafuta pikipiki nyingine.
Bosi, tambua ilikuwa bahati mbaya tu.
Hapana.
Sasa kaka, sasa niambiaje mkataba wetu umeishia hapa wakati nimebakiza muda mchache tu nimalize mkataba?
Nakusaidiaje saidiaje hapo sasa bosi wangu mimi? Sina cha kukusaidia mimi.
Habari. Samani. Vipi rafiki yako Evans bado hajapona tu?
Ah, sister, mtoto wa mama sana yule. Yaani toka apate kile kiajali chenyewe kidogo tu hajatokea kijiweni. Yale mambo chungu mengi.
Lakini umeenda kumcheki anaendeleaje?
Ah, sister, mambo chungu mengi. Sijaenda.
Basi naomba nipeleke.
Poa, kalia chuma tuondoke.
Mbona wewe haufiki?
Na abiria na mwai ananisubiria.
Haya.
Unakuwa ufanye vizuri shuleni.
Karibu.
Karibu Mary.
Asante. Asante.
Ah, karibu, usikae hapo. Usikae hapo. Njoo, karibu hapa. Njoo.
Baba mtoto mzuri.
Baba, aya, nipate.
Ah, shika na hii. Weka humo ndani.
Vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Safi Mary, karibu.
Asante. Evans, nimeshaongea na mama. Kwa hiyo hawezi kukufanya kitu chochote. Kuwa na amani.
Asante. Lakini kwa sasa mimi hali yangu sio nzuri. Alafu pia na madeni sana. Nimekuwa napitia wakati mgumu sana kwa sababu kila sehemu mimi ni mtu wa mkopo. Miradi niweze kupata matibabu, sina kazi.
Pole sana. Pole. Kwa hiyo unaanza lini kazi yako ya bodaboda?
Ah, kiukweli kwa sasa sina pikipiki kwa sababu bosi mama amevunja mkataba na mimi. Kwa hiyo sina kazi, sina pikipiki.
Du. Ama kweli mali sio yako, usikenulie meno. Anyway, nitajua nami nikusaidiaje. Pole sana.
Asante.
Sina mengi sana kuongea, chote ni kuacha na
Basi poa, karibu.
sawa. Utanilipia basi pamoja.
Ah.
Wewe naye utamaliza mbele, baadaye tukae huku kwa msuri.
Shoga yangu, fanya haraka haraka uondoke kwako, maana huyu mmeo
Eh. Wewe ndo wa kufanya haraka sababu wewe mgonjwa ndani.
taki meno.
Aha. Haya sawa. Habari zako?
Salama.
Ehe.
Shikamoo.
Marhaba. Unakimbia kuniamkia? Wewe mama, nimekuja hapa. Sasa napata miezi mitatu. Hii kodi yangu naipataje?
Jamani, kwani hujui kwamba mume wangu alipata ajali?
Mimi najuaje kama napata ajali?
Amepata ajali.
Tatizo mumeo mwendo ni mkali kwenye pikipiki yake. Juzi kanipita pale maeneo ya BM pale. Mwendo mkali. Hakunisalimia wala nipa lifti. Wanakimbia sana barabarani humo. Kanipita juzi pale, ule mwendo sio mzuri. Hicho kipande sahihi. Hiyo pesa yangu mimi naipataje?
Basi subiri mume wangu akipona hela yako mimi nitakuletea.
Utaleta lini? Miezi mitatu, nakupa muda gani tena?
Subiria mume wangu akipona, hela yako tutakuletea mzee.
Mnakaa hapo mnasuka nywele za bei ghali. Kodi yangu unaniambia mpaka nisubiri mumeo apone. Hivi iko sawa kweli?
Sasa mzee, hela ya kodi na kusuka vinahusiana nini?
Sikia nikwambie. Unamng'ang'ania dereva bodaboda. Wana kitu gani hapa? Ni hivi. Mimi hiyo kodi nakusamehe. Nahitaji niwe na wewe.
We mzee, koma wewe. Uishi na mie, wewe si umezeeka hapo. Na mume wangu sawa, siwezi hata kumchiti. Kama ni hela yako ya kodi nitakuletea, usinisumbue.
Leo na vipi unakodolea macho hivyo? Unanihitaji au?
Wewe mzee, wewe mzee wewe. Naomba ujiheshimu. Hapo umeleta kitu kimoja kudai kodi. Dai kodi mahali uondoke. Wewe zima.
Sawa. Ehe. Ah, nipe mwongozo kuhusu hiyo hela. Naipata lini?
Ngoja mume wangu apone, hapo nitakuletea.
Hela yangu utaniletea. Nikirudi hapa hela yangu sijaipata, hatutaelewana.
Mzee anahangaika huyu.
Pole shoga yangu.
Kashazeeka lakini bado anajiona kijana.
Pole, mtihani tu hiyo, utavuka tu.
Mama. Maisha yake sio mazuri mama. Ana mke na mtoto ambaye anasoma. Isitoshe amepokwa pikipiki. Mama, naumia kwa sababu ile ajali nimesababisha mimi.
Unasemaje wewe?